Rais Dr. Samia amewataka majaji kuangalia namna bora ya kutafsiri sheria kwa weledi na ujuzi walionao kwa kutenda haki ili kuendelea kujenga imani ya mahakama kwa wananchi sambamba na kupunguza kero ya mlundikano wa kesi katika mahakama. Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa shughuli ya uapisho wa viongozi na majaji na kusisitiza pale uchumi utakaporuhusu ataendelea kuongeza watendaji zaidi wa mahakama.
Lakini matumaini yetu kwamba nyinyi mlioongezwa mtakwenda kufikisha huduma kwa wananchi. Tumaini letu jengine ni kujenga imani ya mahakama kwa wananchi, kutoa haki kuendana na mashauri yanayoletwa. Mwenye haki apate haki, aso haki basi ambaye huna haki, mwenye haki ni huyu. Sasa kama nilivyosema, mtakwenda kutumia weledi na ujuzi wenu wote kwenda kufanya hayo. Huwa napenda kutumia kufanya engineering za kisheria, kwa sababu wanasheria nyinyi, kifungu kimoja hicho hicho wanasheria watatu watatafsiri tofauti. Sasa kwenye kesi mawakili wawili, upande wa utetezi na upande wa aliyeshtakiwa au anayeshtaki, kifungu kimoja hicho hicho kinatumiwa kwa maana tofauti. Jaji naye ana uwezo wake wa kutumia hicho hicho kwa maana tofauti. Sasa ile engineering mnayokwenda kuifanya, hakikisheni mnasimamia haki za watu, mwenye haki apate haki. Unajua swala la kutoa haki ni la Mungu peke yake. Sasa kama Mungu amekujalia umeteuliwa kwa kusimamia haki za wanadamu wenzio, unafanya kazi ya inayofanana hapo. Kwa hiyo nendeni kasimamieni haki, kwa sababu mmeapa na kiapo hichi sio mchezo. Mmeshika vitabu mnavyoviamini, mtakwenda kuulizwa kwa nini ulipindisha haki kwa pesa chache ambayo unaitumia hata mwezi haufiki. Hata kama utapewa pesa ya kujenga lijumba la fahari, halafu si utakufa utaliacha, na ukiliacha watoto wako wanauza huku nyuma. Kwa umefanya dhambi ya kupindisha haki ya watu, lakini na yale ambayo uliyakusudia hayapo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.